Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri na viongozi kutoka Tanzania na Kenya mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya. Kazi iendelee. Kenyans, hivyo ndo tunasema kazi iendelee. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, tunaye hapa nchini mimi mdogo wangu, nyinyi kaka yenu, Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye amekuja kwa ziara rasmi ya kiserikali. Tulikuwa naye jana kwenye sherehe za uhuru. Alikuwa ndio mgeni wetu rasmi kwa sababu alizaliwa siku hizo hizo za uhuru na jina akapewa Uhuru. Kwa hiyo tukaona ili kunogesha uhuru wetu yeye awe mgeni rasmi kwenye sherehe za uhuru. Lakini pia mwenyewe atasema siku ile bendera ya Tanganyika inapandishwa, babake na mamake walitembea siku 3 kwa gari kutoka Kenya kuja Tanzania kushiriki hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana tuko naye hapa nchini, na leo hii kama ilivyosema yuko ziara ya kiserikali. Tumefanya mazungumzo mara mbili, tuliteta mimi naye ndani, lakini tukafanya mazungumzo rasmi pamoja na mawaziri wetu, na nitakayosema ndio tumekubaliana. Lakini niwahakikishie kwamba tumefanya mazungumzo ya kiungwana sana na ya maelewano mazuri sana. Kwa hiyo kati ya mengi tuliyokubaliana, tulipitia kuangalia kwa ufupi hali zetu za uchumi, zote zinaridhisha, yanatufunganisha pamoja. Kwa mipaka ya ardhini tunapakana zaidi ya mikoa mitatu, kule Horohoro Tanga na Manga, lakini pia Mara. Kwa hiyo tuna mipaka ya bahari ya Hindi na ziwa Victoria pia. Kenya ni ndugu zetu wa damu, kwa maana tuna makabila sawa kama Wajaluo, Wamasai, Wadigo, wa Kenya na Watanzania. Na hawa watu huwezi kutoa damu ya Mdigo ukasema hii ni damu ya Mdigo wa Kenya, hii ni damu ya Mdigo wa Tanzania. Zote ziko pamoja. Na Kenya ni watani wa jadi. Na kwa sababu ni watani wa jadi, wakati mwingine tunataniana mpaka tunaudhiana. Lakini hapa tunapoudhiana hatuthubutu kupigana hata siku moja. Tunaudhiana, tunavimbiana, kisha tunaambizana, bwana, hebu njoo tukae, kwani kitu gani? Si wewe uliniambia hivi? Hiyo tu. Iishe bwana, tunaendelea. Hiyo ndio Kenya na Tanzania. Kwa tunawashukuru sana sana. Lakini jingine tunaungwa mkono vizuri sana, tunaunganishwa na Kiswahili. Leo mazungumzo yote yamekwenda Kiswahili na ni kizuri kabisa. Leo tumetumia neno tunakwenda kuweka saini mikataba, hatukusema tunaenda kuweka kidole mikataba. Tulivyokuwa Kenya tuliweka kidole mikataba, lakini leo wote tumesema tuna saini mikataba au makubaliano. So tumekwenda vizuri na tunakwenda vizuri sana. Na kama mnavyojua kwamba nashukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinikubalia, na hadi sasa nchi zetu zimefanikiwa. Wakati ule tulipokutana tulikuwa na vikwazo vingi vya biashara 64, lakini tukasema ebu kwa kutumia majina yetu la kwake Uhuru, tukasema sasa ni Uhuru wa kufanya biashara Kenya au Tanzania. Na la kwangu suluhu, tukasasa tutafute suluhu ya changamoto zinazotukabili ili tufungue na tuende. Mwenzangu alinikubalia tukatumia majina, tumeondoa vikwazo 46 kati ya 64. Lakini faida yake ni kwamba kuna makuaji, ukuzi wa biashara. Tumetoka bilioni 885, sasa biashara yetu ni trilioni 1.1. Kwa hiyo kuna ukuaji mzuri wa biashara. Sasa kwa upande wa uagizaji wa bidhaa, Kenya iliagiza bidhaa ndani ya Tanzania, yani kutoka Tanzania zaidi ya mara tatu ukilinganisha na mwaka uliopita. Kutoka Tanzania kuingia Kenya zaidi ya mara tatu. Na kwa upande wa Tanzania iliuza bidhaa kwenda Kenya zenye thamani kama hizo nilivyosema, kwamba urari wa biashara sasa uko katika level hiyo. Lakini la pili, ila tumebaini bado kuna changamoto. Nimesema kwenye 64 tumetoa 46, kwa tumetoa kazi kwa mawaziri wetu wa biashara waendelee kukutana na kuona zile zilizobaki ni zipi, tunaweza tukaziondosha vipi. Kama ni kubadilisha sera, kubadilisha sheria, twende huko, lakini tuondoshe biashara, tuondoshe vikwazo ili biashara iweze kukua. Kwa hiyo hilo tumelimalizia hapo. Lakini pia tulikuwa tumesema tupokutana Nairobi, tukawataka tume zetu za ushirikiano kukutana, na mwezi wa 8 mwaka huu walikutana, na kuna mambo mengi ambayo wameyafanyia kazi na tumekubaliana, na ndio maana leo tumesaini mikataba hii hapa kutokana na mkutano waliokutana tume yetu ya ushirikiano. Lakini mkutano ule pia ulijadili masuala mbalimbali katika maeneo ya siasa na diplomasia, ulinzi na usalama, pamoja na miradi ya pamoja ya miundombinu na uchukuzi. Pia walizungumza, kazi inaendelea kufanywa. Punde hivi mtatuona tukiweka mawe ya msingi au kukubaliana katika miradi mikubwa ya miundombinu. Na ninaposema miundombinu ni pamoja na mabarabara, bandari na nishati pia. Lakini jingine tulilokubaliana ni kuendelea na zoezi la kuimarisha mpaka ambalo tumelizungumza leo vizuri, na tumeacha kazi kwa mawaziri wanaohusika na sekta hiyo wakalimalizie, tusaini, tusherehekee kwamba tumeweka mpaka na alama zetu ziweze kuwekwa. Kwenye kikao chetu tumewaelekeza pia suala la kushirikiana katika mapambano dhidi ya COVID-19. Tumewaelekeza mawaziri wa afya na wamesaini hapa, waende wakashirikiane, tulifanyie kazi suala hili, kwa sababu sote ni wahanga, sote tumepokea maradhi haya, lakini sasa wote tunafungiwa na kunyimwa haki pengine ya kutembea nje au watu kuwekewa mipaka kuja kwetu kutokana na maradhi haya. Kwa tumekubaliana tushirikiane katika kupambana na adui huyu. Swala jingine tulilozungumza ni kushirikiana katika sekta ya utalii. Kama mnavyojua, ikolojia ya utalii Kenya na Tanzania inafanana, ni moja, imegawanywa, tuna mipaka. Kwa tumesema mawaziri wetu wakae, wazungumze, waone changamoto gani tunazo, vipi tutaziondosha, ili nchi zote mbili tufaidike kuleta watalii wengi zaidi na kupata mapato mengi zaidi katika sekta hiyo. Lakini katika sekta ya utalii, huko nyuma ndugu zetu wa Kenya walikuwa wanaona ndege hawa korongo wakiwa Tanzania, na pengine katika kutembeza watalii, mtalii alikuwa anauliza hawa ndege na wao hawakuwa wanao. Kwa hiyo inabidi mtalii aje sasa Tanzania kuja kumuona huyo ndege. Sasa ndugu zetu waliomba, na leo hii nina furaha kumkabidhi Mheshimiwa Rais certificate maalum ya ndege hawa 20 ambao tunawapeleka Kenya ili wakae kwenye mbuga za wenzetu. Ni 20, taratibu zikitimia Watafika before Christmas, Mheshimiwa. Iwe ndio zawadi yetu ya Christmas kutoka Kenya kwenda Tanzania. Kwa hiyo ni certificate. Asante sana. Lakini ndugu zangu, nami nikatumia fursa hiyo hapo hapo nikamwambia kwenye mbuga zangu kule Ngorongoro, pengine na Serengeti, na madume tu wawili wa mafaru, hawana wake, hawana wenza. Kwa nikamwambia sio vibaya mafaru yakioa Kenya. Si tuko tayari kutoa mahari tupate mafaru majike kutoka Kenya waolewe Tanzania. Mdogo wangu amenikubalia. Kwa hiyo siku ya kuwapokea Mheshimiwa, lazima tukate keki. Tukate keki ya hiyo marriage ya mafaru hao siku tukiwapokea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Hapa nimesoma vizuri hizi, wanasema Tanzania kuna korongo 4,000. Kenya wanao 12 tu, kwa hiyo tunawaongezea 20. We hope wako very fertile, watakuja kuzaa wengine wengi. Lakini pia kuna mradi wa bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya, na wenyewe tumewachia mawaziri wa nishati walishughulikie, kwa sababu wenzetu wa Mombasa wanapata stima yao kwa kutumia mafuta. Ulimwengu unatupigia kelele kuachana na energy inayotokana na fossil oil. Wenzetu Kenya, Mungu hakuwabariki kuwa na gesi, sisi tunayo. Kwa tutalaza bomba kutoka Tanzania kwenda Mombasa kusafirisha gesi ili ikazalishe stima, lakini pia na gesi za kupikia majumbani. Kwa hiyo huo mradi tumewachia mawaziri wamalize, alafu ngazi za juu tutakuja kumalizia ili huo mradi uweze kuanza. Tumezungumzia pia ukamilishaji wa mikataba ya ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya. Tumesaini hapo mikataba ile, na kama nilivyosema imetokana na mazungumzo ya ile tume yetu ya pamoja. Kwa hiyo niwaombe mawaziri wetu, maofisa wetu Tanzania na Kenya, this is a way to go. Whether tuko mimi na Uhuru au wapo wengine, hivi ndivyo tunavyotakiwa kwenda ili nchi zetu hizi zinawiri na mataifa yetu yawe na sauti, yawe na nguvu ya kiuchumi. Tumekubaliana na Uhuru kwamba tutafute siku tukaweke mawe ya msingi kwenye ujenzi wa barabara zetu. Barabara inayotoka Bagamoyo kwenda mpaka Malindi. Hiyo ni barabara moja, ni korido moja ya East Africa. Kwa hiyo sasa hivi wao wameanza, sisi tumeanza, lakini ziko kimya. Sasa ili ulimwengu ujue kwamba tuna miradi ya aina hiyo, tumekubaliana kutafuta siku twende tukaweke mawe ya msingi. Tutatafuta point moja, twende tukaweke jiwe la msingi ili ulimwengu ujue kwamba kuna hiyo corridor sasa inatengenezwa ndani ya ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na alikuwa ananiambia nchi zetu hii ina corridor tatu. Kuna corridor mbili juu, lakini pwani hakukuwa imeunganishwa. Kwa hiyo sasa tunaunganisha eneo la pwani, na hiyo ni maendeleo makubwa sana. Lakini jingine, kushirikiana kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyovuka mipaka. Tulipeana shukrani kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakaa, vinazungumza, wenyewe wako hapa, na tunawatia nguvu muendelee kuzungumza ili tuendelee kudhibiti makosa yanayovuka mipaka, ikiwemo ugaidi, usafirishaji wa watu haramu, lakini pia madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndio tuliyoyazungumza leo. Nadhani Mheshimiwa Rais atakuwa na machache ya kuongezea kama sikumfilisi. Naona kama nimeyasema yote, lakini hata kosa ya kuongezea. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na kwa ukweli umesema karibu yote. Kwa hivyo yangu mimi ni kuyataja tu yale ambaye wewe hungeweza kusema. Na ya kwanza ni kutoa shukurani zangu za dhati kwako wewe, kwa serikali yako na wananchi wa Muungano wa Tanzania kwa kutualika tuje tuweze kusherekea pamoja nanyi siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru. Na vile umeeleza, imekuwa pia kwangu mimi binafsi siku maalum kwa sababu mimi na Tanzania kwanza ni rika moja, na ya pili, miaka 60 iliyopita mzee wangu pia alipata nafasi ya kuja kusherehekea pamoja na mwanzilishi wa taifa Mzee Julius Nyerere, kuja kuhudhuria sherehe yenyewe miaka 60 iliyopita. Kwa sababu hiyo kwangu mimi jana ilikuwa siku ya kihistoria na siku ambayo siwezi kuyasahau. Asante sana. Pia tumeweza kupata nafasi leo ya kuongea mambo kadhaa ambayo inahusu nchi zetu mbili, na tumekuwa na nafasi ya kujadiliana pamoja na Mheshimiwa Rais, na yale ambaye yeye mwenyewe ametaja ni mengi ya yale ambaye tumesema, lakini ya muhimu zaidi ya kusisitiza kwangu ni kusema ya kwamba yale yote ambaye tumepata nafasi ya kujadiliana pamoja, yote yahusu njia na mbinu ambazo tutatumia kuhakikisha ya kwamba nchi zetu mbili zitaweza kuendelea kuwa karibu hata zaidi, na sio tu karibu kijirani, karibu kindugu, karibu kibiashara, karibu kiutalii na mambo mengine tofauti tofauti, kwa sababu nchi zetu ni kama mapacha. Na vile Mheshimiwa Rais alikuwa anasema hapo awali, mazingira mengine yetu kule Kenya yategemea Tanzania, na mazingira mengine ya Tanzania yategemea Kenya. Tukiyaharibu upande zote mbili, tunaharibia wananchi wa upande zote mbili. Kwa hivyo ni muhimu kama viongozi tuwe tunajadiliana kwa njia ya karibu sana mambo ambaye inahusu nchi zetu, mambo ambaye inahusu wananchi wetu. Nataka nichukue pia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, dadangu, kutoka wakati ulikuja ziara ya kirasmi Nairobi na tukapata nafasi ya kujadiliana changamoto mbalimbali ambazo zilikuweko, ambazo zilikuwa zinazuia wananchi kufanya biashara yao kwa njia ya urahisi. Vile umesema, kutoka safari hiyo kuna vikwazo vingi ambayo yameondolewa ndani ya nchi zetu zote mbili, na kwa sababu hiyo tumeona biashara kati ya nchi zetu ikiwa imepanda zaidi ya karibu mara 6.
Na hiyo biashara imependelea upande wa Tanzania. Kwa hivyo kufungua mipaka ama kuogopa kufungua mipaka ama kuogopa kufunga nchi zetu sio kitu ambaye inasaidia uchumi ama sio kitu ambaye inasaidia kuondoa umaskini ule ambapo sisi kama viongozi tumeapa kuondoa. Lakini kama viongozi tukiendelea vile tumefanya na dadangu Rais Suluhu, mimi sina shaka ya kwamba faida itakuwa ya nchi zetu zote mbili. Vile Mheshimiwa Rais ametaja hapo, kuna mengine ambaye tunataka kuendelea kuongea, kujua ni kwa njia gani tutarahisisha mambo ya utalii, ni kwa njia gani tutaweza kununua gesi ambaye Mwenyezi Mungu ameipatia nchi ya Tanzania, na sisi badala ya kutumia mafuta kutoka nchi za Gulf na kwingine kupatia wananchi wetu stima, na kwa njia ambaye siku hizi haisaidii na mambo ya climate change, hakuna haja ya sisi kununua haya mafuta. Yastahili tununue gesi ya Tanzania. Hiyo ni faida kwa Tanzania, lakini pia ni faida kwa Wakenya kwa sababu watakuwa na clean energy source and a cheaper energy source ambayo itawasaidia pia kuinua hali yao ya maisha, a win-win situation. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Afrika Mashariki tukiweza kuimarisha umoja wetu, uhusiano wetu, biashara kati ya nchi zetu, itakuwa ya manufaa kwa wananchi wa Afrika Mashariki. Sio kwa manufaa ya nchi moja ama ingine, lakini wananchi wa Afrika Mashariki. Na hiyo ndio lazima iwe ndio itakuwa lengo letu kama viongozi, kuona tutaimarisha umoja huo kwa njia gani. Na leo hii tukiwa tunasherehekea 60 years ya uhuru wa Tanzania, ningependa kuwakumbusha wenzangu wa Tanzania yale Mwalimu Julius Nyerere alituambia, kwa sababu wakati taifa la Tanganyika wakati huu lilikuwa la karibia kupata uhuru, Mwalimu alisema ya kwamba anataka kuchelewesha uhuru wa Tanganyika, agojee wenzake wa Kenya na Uganda ndio uhuru wetu ukuje pamoja. Tuendelee kupambana ndio uhuru ukuje pamoja. Na nia ya hawa wazee wote ilikuwa ya kwamba sisi ni watu wamoja, sisi ni kitu kimoja, sisi ni kitu kimoja. Na sisi kama viongozi, baada ya miaka 60 sasa, lazima tuweke kipao cha mbele umoja ya wananchi wetu. Tusiwe sisi kama viongozi ndio tutakuwa tunawekea wananchi wetu vikwazo. Sisi tuwe wale ambao ama generation ile ambayo itahakikisha ya kwamba watu wetu wamekuja pamoja. Nataka nikushukuru kwa sababu sitaki kwenda kupitia mambo ya mikataba. Nafikiri mwenzangu Rais Suluhu ameyataja yote, hakuna haja ya kuyarudia haya. Yangu tu ni kusema asante sana kwa hiyo zawadi ambayo umepatia wananchi wa Kenya. Najua hiyo pia itasaidia utalii upande wetu, Wakati ulitembea, unakumbuka tulikuwa tunacheka tukisema ya kwamba kuna hii migration ambaye inapita ambaye haipitii hawa wenzetu wa usalama, wale wanaitwa nini wale wanapita hawapitii mikononi yao. Sasa hatujui kama walizaliwa Kenya ama baba alitoka Tanzania ama mama alitoka wapi. Right, wanatembea wanafanya, lakini ni wanyama wetu, na nashukuru kwa sababu ya vile umetusaidia kuchangia kuhusu hawa roan ambaye pia watasaidia ku restock hawa wanyama katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi pia nimesema ya kwamba kama Kenya pia tumekubali request yako ya kuhakikisha na sisi pia tutarudisha mkono kwa kukupatia hizo rhino nyeusi. Ulikuwa unasema, mama alikuwa anasema anataka watalii wazungu, lakini hawataki rhino weusi, anataka hutaki rhino white. Hiyo anataka wazungu, hawa ndio wanaleta pesa. Lakini hawa wawe ni Waafrika, Waafrika watembelee Waafrika. Na hiyo harusi vile umesema, tutatafuta siku ya kuja kukata hiyo keki pamoja. Na ndio pia waweze kuendelea kuongezeka upande ya Tanzania. Na pia tutatafuta siku vile umesema ya kuja tukutane kwa mpaka kufungua hii line ya hii barabara ya mwisho, kwa sababu sasa upande ya Isebania, upande ya kanda ya Ziwa tuko na hiyo mpaka hapo Isebania, hiyo iko katikati pale Arusha na Namanga, hapo tuko na mpaka na barabara ambayo inaunganisha upande huo, na itakuwa wema kama pia tutaweza pamoja nawe kuweka foundation ya barabara ya kutuunganisha sasa upande ya pwani, kuwezesha wananchi wetu ambao wamesema kwa njia ya ukweli kabisa ni majirani, ni mandugu, wawe na njia ya kuweza kutembea pamoja. Nitamalizia kwa kusema tunashukuru wenzetu ambao wanaongoza vyombo vyetu vya usalama kwa vile wanaendelea kushirikiana pamoja, na kusema ya kwamba vile tumekubaliana na Mheshimiwa Rais, tunataka huo uhusiano uendelee kuimarika. Tunataka kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu upande zote mbili za mipaka wako na usalama wa kutosha, haswa wakati huu ambapo tunapigana na mambo ya ugaidi, ambapo tuko na shida mbalimbali ambazo zinaletwe na shida ambazo ziko kule kwa the Horn of Africa, haswa hawa watu ambao ni illegal human trafficking ambaye inaendelea. Hiyo ni mambo ingine ambayo inatakikana tushughulikie, na pia vile tutasaidiana kuhakikisha kwamba tumepigana na mambo ya madawa ya kulevya ambayo inaharibu vijana na watoto wetu. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa kusema asante sana kwa ukaribisho wako mwema. Asante sana kwa wenzetu wa Tanzania kwa kutupokea na moyo mkunjufu. Sisi twatakia Tanzania kila laheri, miaka ingine 60 ya baraka na fanaka, na sisi kama wenzenu wa Kenya tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi kwa hali na mali kuhakikisha ya kwamba pamoja tumeinua hali ya maisha ya wananchi wetu, tumepigana na jangwa ambazo tuliwachiwa tupigane nazo na mababu zetu wakati walituachia hizi nchi, tukijua ya kwamba ushindi wa Tanzania Ni ushindi wa Kenya, ushindi wa Kenya ni ushindi wa Tanzania, ushindi wa nchi zetu mbili, ni ushindi wa Afrika Mashariki, na zaidi ya hiyo ni ushindi wa kontinenti letu la Afrika. Mungu awabariki na asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa maelezo hayo na hotuba hiyo kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla na hata Wakenya, kwa sababu vyombo vya habari vinafika kote. Naomba mkae Mheshimiwa Rais.